Naitwa Simon Msuva, kila mtu ananifahamu. Leo nimeweza kutembelea klabu ya Yanga ambayo ni Farmer Club, ni klabu ambayo nimeweza kucheza miaka kadhaa ya nyuma. Lakini pia haya ni makombe baadhi ambayo nimeweza kuchukua kipindi ambacho nipo. Na kombe langu la kwanza ni ile 2012, 2013 na kombe la Azam Sports 2016, 2017 na hii 2014, 2015. Haya ni makombe ambayo kwangu mimi ni historia kubwa, na historia hii haijajengwa na klabu nyingine, imejengwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema nawashukuru. Nimefurahi pia kutembea kwenye klabu yangu ya zamani, na kingine nawatakia kila laheri. Lakini pia kuna haya makombe, kuna baadhi ya mwaka ambao tumechukua, mimi naweza nikasema kuna vikosi ambavyo tuliweza kucheza, kuna watu ambao nilikuwa niko nao, kuna wachezaji ambao nilikuwa niko nao katika hiki kipindi ambacho niko katika timu ya Yanga. Na kikosi changu bora, golikipa alikuwa Batezi Ali Mustafa, namba 2 alikuwa Juma Abduli, namba 3 alikuwa David Ruende, namba 4 na 5 alikuwa Kevin Yondani na Delebu Cannavaro, namba 6 alikuwa Mbuyu Twite, namba 7 nilikuwa nacheza mimi Simon Msuva, namba 8 alikuwa anacheza Haruna Niyonzima Kizimana, namba 9 alikuwa anacheza Kavumbagu, namba 10 alikuwa anacheza Ngoma, na namba 11 alikuwa anacheza namba 11 alikuwa anacheza Mwashiuya kijana. Hiko ndio kikosi changu ambacho niliweza kuwa nao, na pia tuliweza kuchukua baadhi ya makombe katika hii miaka ambayo imepita. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa kweli, nimepita kwenye klabu yangu ya Yanga ya zamani. I wish nichukue hata kombe moja niondoke nalo nyumbani, lakini haiwezekani. Ila nimefurahi kupita hapa na nawatakia kila laheri viongozi wote wa Yanga, wachezaji wa Yanga. Naamini msimu huu watachukua tena kombe lingine. Sasa sijui nafasi naona imeisha. Lakini naamini msimu huu watachukua na hata misimu unaokuja watachukua.
Msimu wako mgumu zaidi ambao huwezi kusahau?
Msimu mgumu katika misimu ambayo nimecheza, msimu ambao mgumu kwangu ni msimu wa 2014 2015. Huu ndio ulikuwa msimu mgumu sana kwangu mimi. Na nikisema mgumu, kuna baadhi ya changamoto ambazo nimepitia, japo siwezi kuzisema zote, ila nitazisema chache. Kuna kipindi ilifikia watu wanataka kunipiga washabiki wa Yanga kwa sababu wanasema mimi na nini timu yao, na ihujumu timu yao, lakini yote kwa yote washabiki walikuwa wananipenda na walikuwa wanaamini kipaji changu, walikuwa wanaamini uwezo wangu. Kwa hiyo walikuwa wanajua kuna makubwa naweza nikayafanya, lakini mwisho wa siku wao waliweza kuni encourage na nikaweza kufikia malengo. Na wao walikuwa wanakuja hata uwanjani kuniletea viroba vya mchele. Nafikiri watu wanakumbuka hilo. Kwa hiyo ndio ulikuwa msimu mgumu kwangu, lakini pia ulinijenga mpaka sasa hivi unaona niko imara, lakini huu imara niliweza kuupata nikiwa Yanga na nimeweza kuupata kwa washabiki wa Yanga, maana wao ndio wamenifanya niwe imara. Kuna kipindi walikuwa wananizomea, lakini sio kwa mabaya, walikuwa wananizomea kwa mazuri, kwa sababu walikuwa wanaamini talent yangu, wanaamini kipaji changu nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi pia nawashukuru kwa yote ambayo yameweza kufanyika huko kipindi cha nyuma, lakini naamini wanaendelea kuishabikia timu yao, wanaendelea kuipa nguvu popote wanapokwenda, wapo pamoja. Viongozi, wachezaji wenyewe pia wanapambania timu. Basi hicho ndo kikubwa nawaombea.
Msimu ambao umefungana na Abdulrahman Musa ilikuwa ni 10 na ngapi?
Abdulrahman 14 15.
14, 15. Msimu huu ungerudi sasa hivi, kuna kitu ambacho unahisi ungekibadilisha uweze kuwa top scorer peke yako?
Kiukweli msimu huu kama ningekuwepo, ningekuwa top scorer mapema sana. Kwa jinsi ninavyojijua, ningekuwa top scorer yani mapema sana, ningeweza nafikiri raundi ya kwanza ya ligi ningekuwa tayari nishajua kama kiatu nachukua ama sichukui, lakini kwa energy nilokuwa nayo na spirit nilokuwa nayo na experience nilokuwa nayo, sababu ukisema experience ya nyuma na ya sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi ningekuwepo ningeweza kuvuka magoli ambayo niliweza sababu nilifikisha magoli 14 na nilifungana na Abdulrahman Musa kama unakumbuka. Kwa hiyo wote tulipewa viatu. Yeye alipewa Kiatu na mimi nikapewa kiatu. So kama ningekuwepo kipindi hichi ningeweza kufikia malengo zaidi ya yale ambayo nilifikia huu msimu.
Ilikuumiza kufungana magoli na Brown Musa mkawa top scorer wawili?
Yeah, iliniumiza na ndio maana mpaka ikaja hadi wakawa wanaongelea kuhusu issue za penati, nani ana penati nyingi. Mimi sikuwa na penati nyingi kama yeye alivyokuwa anapiga. Mimi Yanga mara nyingi nilikuwa nafunga magoli ya kawaida, tusifungi magoli ya penati. Lakini yote kwa yote alikuwa na goli 14 na mimi 14. So federation wakaamua wote watupe viatu, basi tukaweza kupata viatu, lakini wote tulionekana wafungaji bora. Ile iliniuma, nilitamani niwe peke yangu. Ndio.
Swali langu la mwisho, kwenye kikosi ambacho umekitaja cha misimu ambayo umecheza, ukitazama Yanga sasa hivi, nitajua wachezaji watatu ambao unaamini wangeingia kwenye first 11 yako ya kipindi kile.
Ndio. Wapo wengi. Nashindwa kumention yupi na yupi, lakini wapo wengi. Okay. Kwa sasa hivi goalkeeper Didi Diarra. Ana deserve kuwepo na kwa striker Mzize anastahili kuwepo. Kwa beki Diki anastahili kuwepo.